بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإنها هي العدة الوافية والجنة الواقية. فاتقوا الله ربكم في السر والعلانية وكونوا من عباده المتقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله, ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la kwanza ningependa kuhusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ucha Mungu ndio certificate ya Muislam kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kufaulu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ama maudhui khutbatina leo, maudhui ya khutba yetu leo inasema kaifa nurabbi abnaana, vipi tunawalea watoto wetu, vipi tunawalea vijana wetu. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu wa Kiislamu, fa inna min ahammi alwajibati aljasima walamanati alazima allati yajibu ala alabdi an ya'taniya biha fi hadhihi alhaya abnaahu. Hakika katika amana ambazo ni kubwa na katika mambo ambayo ni ya wajibu ya lazima, amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mwanadamu na mwanadamu anatakiwa aichunge sana katika dunia hii ni amana ya watoto. Fa inna al-abna min jumlati al-amanati al-azima allati amara Allah subhanahu wa ta'ala biriayatiha wa hifdhiha, kwa sababu watoto ni katika jumla ya amana kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ndani ya Qur'an al-Karim tuichunge amana hii na tuishirikie amana hii. Na wakati Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu wakati anazungumzia awsafi almu'minin, sifa za waja wema, anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao wanachunga na kuhifadhi amana walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ahadi ambazo zinaikana na watu. Katika amana kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitupa katika dunia hii ni amana ya watoto. Ayuha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha alladhina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mloamini msimfanyie khiana Allah subhanahu wa ta'ala wala msimfanyie khiana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa takhunu amanatikum, wala msifanyie khiana amana mlizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa ayuha alikhwa, neema ya watoto ni neema kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba al-aulad ni'matun min Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba watoto ni neema kubwa inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye katika waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Ni ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, vitu vyote vilivyopo hapa duniani na mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu ma yasha, Huumba anachotaka. Yahabu liman yashau inathan, Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtaki katika waja wake kuwapa watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, bal Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anapa baadhi ya wazazi kuwa na watoto wa kiume peke yake. Yani mathalan leo utakuta mfano baba mfano ana watoto sita saba, lakini watoto wake wote wa kike. Lakini wapo wengine Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema hii ya watoto kwa watoto wake wote na watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anafanya tazwij, yani baina adhukur wal inath. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anampa mzazi watoto wa kike na watoto wa kiume. Yani mathalan kama mtu ana watoto sita, watoto watatu wa kike na watoto watatu wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqima, lakini wengine Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anapa mtihani ya kuwa tasa hawazai. Wannas ala arba'at aqsam, sisi wanadamu tumekuwa classified katika makundi makubwa manne. Wapo wazazi ambao wana watoto wa kiume peke yake, wengine watoto wa kike peke yake, wengine mchanganyiko baina ya kiume na wanawake, lakini wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani huu ya kuwa hawajapata riziki hii ya watoto. Leo mtu ana miaka 70, miaka 65, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajampa amana hii ya watoto. Wa ayuha alikhwa, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa amana hii, wa aujaba alaina huquqan wa wajibat, na akafanya kwamba watoto hawa wana haki kwetu sisi kama wazazi, lakini vile vile wana uwajibu kwetu sisi. Yani kuna mambo ambayo tunatakiwa tuwafanyie watoto wetu, tuwalee katika tarbiyatul islamiyya, malezi ya Kiislamu, malezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Kwa yote yule ambaye atawalea watoto wake katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefundisha, lakini vile vile akawalea watoto wake katika misingi ya Kiislamu, basi Muislamu huyo atapata ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Licha kwamba ni lazima watoto wako uwalee katika malezi mazuri, lakini vile vile unapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama vile katika upande mwingine, yote yule ambaye atazembea kuwalea watoto wake, akawaacha watoto wake free wafanye wanavyotaka wao, basi faqad arradu anfusahum liluquba bihasbi tafritihim, hakika wazazi hao watapata adhabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini ziokoeni nafsi zenu na watoto wenu na wake zenu kutokana na moto. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujihifadhi sisi, watoto wetu na wake zetu kutokana na moto, kwa sababu moto wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali sana. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imepokea Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga ataulizwa kutokana na kile ambacho amekichunga. Kama wewe ni mzazi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama rahimahumullah ta'ala wanasema kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama yas'alu al-walida an waladihi qabla an yas'ala al-walad an walidihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamuuliza mzazi kuhusiana na mtoto wake kabla Allah subhanahu wa ta'ala kumuuliza mtoto kuhusiana na wazazi wake. Kwa maswala ya kwanza utaulizwa kama wewe mzazi. Lakini tufahamu ayuha alikhwa kwamba tarbiyatul abna laysa biit'am wa ilbas wa tawfir fi hajat albadan wal bait, kwamba malezi hayaishii tu kwamba kuwapa watoto kile ambacho wanakitaka, eti kuwavisha na kuwalipia ada za shule, kwamba tutoshe kwamba haya ndio malezi. La, bal wajibu mkubwa ambao kama mzazi unatakiwa uhakikishe kwamba uhakikishe watoto wako nawe binafsi msije mkapata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ayuha alikhwa, khilal hadhihi daqaiq ma'duda, kupitia dakika hizi chache tuangazie baadhi ya rakaiz, baadhi ya misingi ambayo tukifuata misingi hii itakuwa ni sababu ya kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo ni mizuri, katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia.
Arrakizatu lula, msingi wa kwanza ayuha alikhwa, ni an nabda awal islahi nafs. Msingi wa kwanza ambao utatusaidia katika kuwalea watoto wetu, jambo la kwanza tuanze kama sisi wazazi, tuanze kujisafisha nafsi zetu. Yaani usitamani mtoto wako kuwa mwema hali ya kuwa wewe mzazi ni mwovu. Unatamani mtoto wako asome, unatamani mtoto wako asome Qur'an, unatamani mtoto wako aswali, unatamani mtoto wako afanye mambo mbalimbali, lakini wewe mzazi ni mwovu. La, kwa sababu sisi wazazi ni qudwatun hasan, ndio kigezo chema kwa watoto wetu. Fal aulad yuqalliduna abaahum wa ummahatahum, kawaida ya watoto wanakuwa wana imitates, wanageza na kuiga nyendelo za baba zao na mama zao. Falibnu yuqallidu abahu walbintu tuqallidu ummaha, kawaida mtoto wa kiume anafuata mwenendo wa baba yake na mtoto wa kike hufuata mwenendo wa mama yake. Ikiwa wewe ni mzazi, kama ni baba, ikawa unaswali, unafuata misingi ya Kiislamu, basi kuna percentage kubwa ya mtoto wako kuongoka. Kwa fa ina amartahum bil khair, unapomwamrisha mtoto wako kufanya jambo la khairi, basi wewe wa kwanza kulifanya jambo hilo. Wa in nahaitahum an shar, na unapomkanya na kumkataza mtoto wako, basi wewe wa kwanza jambo hilo kuwa nalo mbali. Yani mathalan unamwamrisha mtoto wako aswali, lakini wewe huswali. Unamkanya mtoto wako asivute sigara, lakini jambo la kwanza mtoto anamwona baba yake anavuta sigara. Ni ngumu sana mtoto hule kufuata mwenendo ambao wewe unataka. Kwa hiyo fala yakun kalamuka fi wadin wa fi'luka fi wadin akhar, yasiwe maneno yako katika upande huu na vitendo vyako vipo katika upande mwingine. Yaani unamwamrisha mtoto wako aswali, lakini wewe huswali. Unamkanya mtoto wako asifanye jambo fulani, lakini wewe unafanya. Ni ngumu mtoto huyo kufuata mwenendo wa babake. Tusije tukaingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyosema kwamba ataamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum, hivi mnaamrisha watu kufanya mambo ya kheri hali ya kuwa nyinyi mnajisahau nafsi zenu. Kwa hiyo alikhwa, tukitaka tuwalee watoto wetu katika misingi ya Kiislamu, kwanza tujitakase sisi kama wazazi, na tufahamu ya kwamba kawaida ya watoto wanafuata mwenendo na tabia na desturi za baba zao na mama zao. Huu ni msingi wa kwanza. Ama arakizatu thani, msingi wa pili ayuha alikhwa, ni ikhtiyar azawjati salihah, ni kuchagua mwanamke mwema. Warabu anasema man yuridu athimara alyania yabhathu an al-ardhi tayyiba, anaitaka matunda yanayoiva kutafuta ardhi nzuri ya kupanda miti yake. Na Uislamu ayuha alikhwa umejali na kuthamini maslahi ya mtoto kabla majiihim fi dunya, kabla kuja kwao hapa duniani, kwa kumtaka huyu kijana anyajtahida fi ikhtiyari zawjatin saliha, kwa kumtaka huyu kijana achague mwanamke ambaye wa kheri, mwanamke ambaye ni mcha Mungu, mwanamke ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio mwanamke wa mitandaoni. Ikaleo kijana tayari amependa mwanamke hamjui akhlaq zake, lakini yeye moyo umependa tayari anaingia moja kwa moja. Ikaa leo ndoa za Waislamu wengi zina migogoro, kwa sababu wengi wameingia katika ndoa kwa ajili ya shahwa, hajaangalia akhlaq za mwanamke. Na tufahamu kwamba tarbiyatul abna, malezi ya watoto ni ushirikiano baina mzazi na baina ya mwanamke na mwanaume, baina ya baba na mama. Ikiwa wewe ni mcha Mungu, lakini mke wako kama sio mcha Mungu, inakuwa ni ngumu sana hawa watoto kulelewa katika mazingira mazuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasisitiza vijana kuchagua mwanamke mwenye nini. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia vile vigezo ambavyo mwanamke anatakiwa kuolewa navyo, akasema tunkahu almar'atu li arba, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Miongoni mwa mambo hayo dini yake hiyo. Mtume akasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini utasalimika mikono yako. Mwanamke ambaye anaswali, anasoma Qur'an, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe kama baba ikawa unamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna asilimia kubwa ikawa watoto wenu kulelewa katika mazingira ambayo ni mazuri. Na ndio maana siku moja kuna mwanachuoni anaitwa Abul Aswad Duali rahimahullah ta'ala, siku moja alikaa na watoto wake akawaambia, enyi watoto wangu, Qad ahsantum ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu, mimi nimefanyia ihsana nyinyi watoto wangu hali ya kuwa mko watoto, sasa hivi mko watu wazima kabisa, na kabla hamjazaliwa. Watoto wakashangaa, wakamuuliza baba yao, wakamwambia wa kaifa ahsanta ilaina qabla an nulad, vipi baba yetu umetufanyia ihsani kabla hatujazaliwa? Yani umetufanyia ihsani katika namna gani? Baba akasema nimefanyia ihsani kwa kuwachagulia mwanamke ambaye wa khair, huyu mama yenu huyu ambaye mnamuona. Ikawa na ushirikiano baina baba na mama, wakalea watoto wao katika malezi ambayo ni mazuri. Lakini tufahamu ayuha alikhwa, kama anna zawja yabhathu an zawjatin saliha fakadhalika almar'a tabhathu an zawjin salih, kama vile ambavyo mwanaume anakuwa anatamani kumpata mwanamke ambaye ni mcha Mungu, lakini vile vile mwanamke na yeye anakuwa anatamani kumpata mwanaume ambaye ni mcha Mungu. Na mwanamke anaweza kupata mwanaume ambaye ni mcha Mungu, mara nyingi anakuwa binti huyu anasaidiwa na watoto wake, anasaidiwa na wazazi wake. Kwa ayuha alikhwa wa Kiislamu, ikiwa una binti wa Kiislamu akaja mwanaume ambaye umemridhia dini yake na tabia yake, basi Mtume anasema fazawijuhu, mwozesheni. Usijali sana kipato ambacho nikipata mwanaume huyu, ikawa unafikiria kwamba mtoto wangu ataenda kukaa wapi, mwanaume huyu anamiliki kitu gani kitu gani. Ni jambo zuri kutambua kama lazima mwanaume awe na kazi, ili maana kupitia kazi yake atamlisha mke wake. Hiyo natakiwa uliangalie, lakini usiangalie sana, angalie sana tabia. Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni kijana ambaye mmemridhia dini yake na tabia yake, basi mwozesheni. Tusipofanya hivi, Mtume anasema itatokea fitna katika ulimwengu. Kwa hiyo alikhwa, huu ni msingi wa pili. Ama rakiza thalitha, msingi wa tatu katika misingi ambayo itatusaidia fi tarbiyati binaina, katika kulea watoto wetu ni ad-dua. Dua, watoto wa Kiislamu wanahitaji sana dua kutoka kwa wazazi. Usilalamike tu kama mtoto wangu ni mtundu, mtoto wangu hataki kusoma, kile ninachomwambia na kuwa anakataa. Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Amka usiku walau yawmun wahid, hata siku moja katika wiki, amka usiku, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, muongoze mtoto wangu. Na huu ulikuwa ni mwenendo wa mitume alayhi salatu wassalam. Ukimwangalia Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuna adhiya mbalimbali ambazo zilikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wa Allah awaongoze watoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala, Nabiyullah Ibrahim anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli minas salihin, ya Rabbi nipe kizazi ambacho ni kizazi chema. Bali akasema tena wajunubini wabaniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi niepushe mimi, nikinge mimi pamoja na watoto wangu tusije tukaabudia masanamu tukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nabiyullah Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah anasema hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Nabiyullah Zakaria anaambia Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi habli, e Mwenyezi Mungu nipe kutoka kwako kizazi ambacho ni kizuri. Kutoka kwa Kiislamu usilalamike tu kama mtoto wangu haelewi chuo wala shule, mtoto wangu ni mtundu. Amka usiku, mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze watoto wetu. Na tufahamu ayuha alikhwa, wa min ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala an ja'ala da'wata alwalid liauladihi mustajaba la turad. Na katika moja miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuifanya hii dua ya mzazi kwa watoto wake kwa madua mustajaba, ni dua ambayo inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka, haina shaka ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalath da'awat mustajabat, dua tatu za aina tatu zinakuwa zinajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hizo ni da'watul walidi ala waladi, Ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Leo kama ukakaa usiku ikawa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuombea watoto wako waongoke, basi kuna asilimia kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kukubali dua yako. Lakini vile vile ayuha alikhwa, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua mzuri, lakini tufahamu na kwa vile vile Allah anakubali dua mbaya. Tujitahadhari sana tusije tukaombea dua mbaya watoto wetu, na hii hasa ipo kwa hali zetu nyumbani. Yani leo mwanamke amekasirika, anaambia mtoto wake maluni mkubwa wewe. Yani unaambia mtoto wako maluni mkubwa, maana umetolewa katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah akikubali dua ile. Ndio maana Mtume akasema la tad'u ala auladikum, musije mukaangamiza watoto wenu. Na mzazi anakuwa anamwangamiza mtoto wake mara nyingi na kuwa pale anapokasirika, nenda na usirudi hapa, mjinga mkubwa. Yeye unamwambia dua mbaya mtoto wako, ikawa leo unalalamika kwa mtoto wangu nikilaza, mtoto wangu haelewi, kile unachomwambia hasikii, hasikilizi. Kumbe ni athari ya dua mbaya ambayo umemwombea. Ndugu Islam, jitahadhari sana tusije tukaombea dua mbaya watoto wetu ikawa ni sababu ya watoto hao kuharibikiwa hapa duniani na kesho akhera. Maudhui ya khutba yetu leo tunazungumzia misingi ambayo itatusaidia kama sisi wazazi katika kuwalea watoto wetu, kuwalea katika malezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia. Kwa kumaliza, ayuha alikhwa, katika misingi ambayo itatusaidia katika kuwalea watoto wetu ni ikhtiyar aljalisi salih, ni kuwachagulia marafiki ambao wazuri, marafiki wa kheri. Na hakuna shaka kwamba ayuha alikhwa, kwamba rafiki anakuwa na athari kubwa kwa rafiki yake mwingine. Ika leo umepitisha jitihada zote za kuwalea watoto wako, ikawa wakiwa nyumbani kwako unawabana, wafanya mambo yote ambayo ni mazuri, lakini kama mtoto yule akiwa nje ya nyumba yako yupo katika sura nyingine, kwa sababu ya athar ya marafiki ambao wanao. Tunatakiwa kuwafuatilia watoto wetu ni nani marafiki zao. Isi unaenda shule au chuo katika kipindi cha usajili na kipindi cha kulipa ada. Hapana, kuwa na utaratibu wa kuwafuatilia watoto wetu ni nani rafiki yake, kwa sababu fakam min shababin nashau fi bi'atin tayyiba wa usratin muhafadha. Leo watoto wangapi ambao wamelelewa katika mazingira mazuri, katika familia ambazo ni mzuri, lakini kwa watoto hao licha ya kwamba wamelelewa na kukulia katika mazingira mazuri, lakini ikawa mtoto amefika miaka 20, miaka 25, huyu anavuta sigara, huyu anavuta bangi, huyu ni kibaka. Hizi ni kwa sababu ya athari ya marafiki. Na kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Abdurrazzaq bin Abdul Muhsin Badr, anasema katika kitabu chake, anasema waqad istajadda naw'un min al-ashabi wal-julasa fi hadha az-zaman lam yakun lahu wujudun fi zaman sabiq. Anasema katika dunia hii umeibuka na kutokezea marafiki ambao hawakuwepo katika zama zilizopita. Yani katika ulimwengu huu wa globalization, ulimwengu huu wa utandawazi, umetokezea na kuibuka marafiki ambao hawakuwepo katika zama zilizopita. Akaendelea kusema kwamba marafiki hao ambao wameibuka wana athari kubwa kuliko marafiki ambao waliokuwepo na mpaka sasa hivi wapo tokea enzi za masahaba. Yaani marafiki ambao wameibuka hivi sasa athari yao ni kubwa zaidi, na watoto wetu wanakuwa wanatumia marafiki hawa kwa muda mwingi sana kuliko kuwatumia marafiki ambao tokea zamani wapo. Na negative effect ya marafiki hawa ni kubwa zaidi kwa watoto. Ikawa leo akili za watoto wetu zimeharibika, ikawa ni ngumu mtoto wako kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani baba unajitahidi umehifadhishe mtoto wako Qur'an, lakini athari ya marafiki hawa Imekuwa ni kubwa kwa mtoto huyu, ikawa akili yake imeharibika. Akasema ala wa huwa alqanawatu alfadaiya, marafiki ambao wameibuka katika zama hizi social media, hizi simu ikawa mtu anaingia YouTube, Instagram, yani unamwachia mtoto wako, ikawa umerudi nyumbani umechoka, hutaki disturbance kwa mtoto, ikawa unamwachia mtoto wako, ikawa anachezea simu kadri ambavyo anataka yeye. Leo mtoto mdogo miaka 7 miaka 8 anajua kuchezea simu na kushinda wewe mtu mzima. Zile simu na ambazo zinaharibu watoto wetu, ikalewa na account katika Instagram, Facebook, ikawasa marafiki wote na anao yeye ana follow kijana miaka 15 ana follow zaidi ya milioni katika Instagram. Hizi ni social media ndizo ambazo zinaharibu watoto wetu, na ndio maana vile akasema la tutliqu al'anani lisigharikum ma'a al-ajhizati dhakiya, msije mkaachia free watoto wenu kuchezea simu hizi malaptop haya, ikawa unamwachia mtoto wako afanye anapotaka yeye. Tunajiita baba wa kizungu, yani mtoto anataka hichi, mwachie afanye hivyo hivyo. Akili zao bado ni changa, wanahitaji maelekezo na mwongozo kutoka kwa wazazi. Kwa mwanachuoni huyu anasema msije mkaachia watoto wenu na social media hizi, da'uhum yabkun, waacheni watoto wenu walie. Ya umerudi nyumbani, mtoto ameshazoea kuchezea simu, unampa dakika 2 dakika 3 kuchezea simu, unampokonya. Tabaan, maana lazima atalia, atahitaji simu ambayo amezoea kuchezea. Kwa mwanachuoni huyu anasema da'uhum yabkun, waachieni watoto wenu walie, kabla an tabku ala uqulihim wa akhlaqihim, kama hamjaanza kulia mukaanza kulilia akili za watoto na tabia zao, ikawa ile simu imeharibu tabia mtoto yule. Kwa hiyo alikhwa, jitahadhari sana na watoto wetu wasije wakazoea social media mapema hizi. Usimruhusu mtoto wako amiliki simu ikiwa na miaka 12, miaka 13, 14, 15, bado akili yake bado ni changa, na ibilisi anakuwa ana nguvu kubwa katika kumshawishi mtoto, sio mtoto hata watu wazima, ikawa kumharibu mtoto katika mambo ambayo hayafai. Ikiwa sisi watu wazima tumeathirika na simu, muda wote tuna chati, muda wote tupo katika mitandao ya kijamii, vipi watoto wa Kiislamu? Kwa hiyo alikhwa, marafiki ambao tunazungumza hapa ni marafiki wote aina mbili. Ni marafiki ambaye anaitwa Muhammad, anaitwa Ali. Jitahidi kumchagulia mtoto wako rafiki ambaye ni mwema, lakini vile jitahadhari sana, usimwachie free mtoto wako achezee simu, zitamharibu na Kiislamu. Na kutokana na muda, ayuha alikhwa, msingi wa mwisho ni kuzisafisha nyumba zetu zisije zikapigwa miziki. Jitahidi nyumba yako iwe ni nyumba ambayo ndani yake watu wake wanasoma Qur'an. Jitahidi sana ndugu wa Kiislamu, kwa sababu kawaida mtoto anakuwa anaathirika na mambo mengi sana. Katika moja miongoni mwa sababu ambayo inamwathiri mtoto ni yale mazingira ya nyumbani. Ikawa tukitoka series hii tunaangalia series hii. Leo kuna michezo ya Kituruki ambayo imeingia haya, ikamzaza anaangalia kuanzia saa 2 mpaka saa 6, mtoto yupo anaangalia naye. Asubuhi hakuna kuswali, ikawa Qur'ani inapita mwezi, miezi miwili, hakuna baba kushika mushaf wala hakuna mama kushika mushaf. Halafu wewe unatamani mtoto wako awe mwema, hawezi kuwa mwema katika mazingira kama haya. Na Mtume anasema la taj'alu buyutakum maqabir, msiyafanye majumba yenu kama vile mkaburi. Fa inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, kwa sababu shaytan hawezi kukaa katika nyumba ambayo ndani yake watu wake wanasoma suratul Baqara. Ikawa leo nyumba zetu zimetawala mashaitani, nyumba zetu leo hazina mawadda wa rahma, hakuna mapenzi katika buyuti almuslimin. Hawezi kukaa mwezi mmoja miezi miwili, lazima kutokea misunderstanding baina ya mke na mume. Kwa nini leo ndoa nyingi zimekuwa zina matatizo? Kwa nini leo hakuna mapenzi baina ya mwanamke na mwanaume? Kwa nini ndugu wa Kiislamu? Kwa sababu nyumba hizo zimetawaliwa na mashaitani. Nyumba zetu zimekuwa ni maskani kuwa mashaitani, na shaitani katika kazi kubwa ambayo anakuwa anafurahia ni kuharibu ndoa za Uislamu.
Kuna sheitani kubwa ambaye amekaa baharini, anakuwa na watumwa wafuasi wake waende kuharibu ndoa za Uislamu. Sasa ikiwa hakuna utaratibu wa kusoma Qur'an, hakuna utaratibu wa kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa leo nyumba zetu zimetawala nyimbo, ile nyimbo yenyewe ni sauti ya sheitani. Asautu shaitan alghina, sauti ya shetani ni nyimbo. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Iblis alayhi la'na, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wapoteze hawa ambao unataka kuwapoteza kwa kutumia sauti yako. Mwanachuoni akasema asautu shaitani alghina, sauti ya shetani ni nyimbo. Kwa hiyo usikilizaji wa nyimbo, ayuha alikhwa, ukiona unapenda nyimbo, unasikiliza nyimbo, unaimba, wewe ni mfuasi wa shetani. Tujitahidi sana nyumba zetu tusome Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Ukitaka nyumba yako ina baraka, iwe na utulivu, iwe na mapenzi baina ya mke na mume, watoto wako walelewe katika mazingira ambayo ni mazuri, jitahidi sana nyumba yako isome Qur'an. Tuache tabia ya kuwaste muda wetu, ikawa tunaangalia maseries mbalimbali, ikatokea saa 2 Muislamu katika TV, saa 3, saa 4 ikitoka series hii inakuja series hii, wanalala saa 6, mtoto analala saa 6. Ni ngumu sana hiyo. Na ndio maana leo watoto wamekuwa vilaza sana. Leo walimu wa madrasa wanatumia nguvu kubwa sana kuwahifadhisha wanafunzi, kwa sababu watoto wameharibika. Na chanzo kikubwa cha kuharibu watoto wetu ni sisi wazazi, tunaharibu watoto. Hebu tufanye observation, tupite katika madaris al-Islam, vyuo vya Kiislamu, tuulize jinsi sasa hivi walimu wanakutumia nguvu kubwa katika kuwahifadhisha wanafunzi. Hizo social media zimeharibu akili za watoto wetu. Kwa hiyo alikhwa, misingi kwa mingi, lakini kutokana na muda tushikamane na misingi hii ili Allah subhanahu wa ta'ala aturidhie hapa duniani na kesho akhera, lakini vile vile ajalie watoto wetu walio katika mazingira ambayo ni mazuri, ili amana hii ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukija tukuuliza siku ya Kiyama, tuwe na maswali majibu mazuri ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin.